Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wimbi la kura ya maoni ya Uingereza kujitoa Ulaya laendelea kuzua mtikisiko nje na ndani ya Ulaya. Aina nyingine ya kesi yagunduliwa nchini Tanzania ambayo ikipatikana italeta taswira mpya katika sayansi duniani. Mhariri mmoja nchini Zambia akamatwa na polisi katika sakata linaloendelea la kufunga gazeti hili la The Post.
Katika michezo, Mende kaangusha kabati huko Ufaransa, michuano ya bara Ulaya. Hao ni mashabiki wa Iceland nyumbani baada ya timu yao kutinga robo fainali kwa kuifunga England 2-1.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wabunge wa chama kikuu cha upinzani nchini Uingereza, Labour, wamepiga kura ya kutokuwa na imani na kiongozi wao Jeremy Corbyn kutokana na utendaji wake wakati wa kampeni ya Uingereza kujitoa katika muungano wa Ulaya. Bwana Corbyn amesisitiza kwamba hatoachia uongozi. Na leo ni hii kwa mara ya kwanza tangu Uingereza ijitoe katika muungano wa EU. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron anakabiliana na viongozi wa EU kwenye mkutano wa dharura mjini Brussels. Atawaomba viongozi wa nchi nyingine 27 na pia taasisi za EU kuchukua msimamo thabiti wa kufanya majadiliano juu ya uhusiano wao mpya na Uingereza. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Walipokutana mara ya mwisho, Bwana Cameron alikuwa mshindi aliyepata makubaliano mazuri kwa ajili ya watu wake kuhusu wanachama wa Uingereza katika muungano wa Ulaya. Sasa mambo yamebadilika. Kwa mara ya kwanza, familia ya Ulaya inakabiliwa na kuvunjika na Bwana Cameron anaacha madaraka ya waziri mkuu. Katika kikao cha dharura asubuhi hii kulikuwa na hisia nyingi.
Il faut tout changer, oui, mais il ne faut pas changer l'essentiel.
Ndiyo, kila kitu itabidi kibadilike, lakini tusibadilishe yale yaliyo muhimu, na hilo ni kwamba Ulaya itabaki pale pale.
Et l'essentiel, c'est que l'Europe reste un projet de paix et un projet d'avenir.
Pia amani na mradi wa siku za usoni.
Je reste ce que je suis. Je vais jusqu'à mon dernier souffle combattre pour l'Europe unie.
Mimi nitabaki kama nilivyo na nitapigania Ulaya hadi pumzi zangu za mwisho, yaani Umoja wa Ulaya.
Lakini kuna wale wanaoshuku EU kwingineko pia barani Ulaya, na wao walimshangilia mtu aliyeongoza kampeni ya Uingereza kujitoa EU wakati alipotoa hotuba yake.
Sasa tutawapa mwanga wa matumaini kwa wanademokrasia wote katika bara la Ulaya. Na asubuhi hii nitabiri kwamba Uingereza haitakuwa nchi ya mwisho mwanachama kujitoa katika muungano wa Ulaya.
Ama kutoka katika nyumba yenye nguvu ya kiuchumi barani Ulaya, kauli ilikuwa ya busara mapema leo. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel ameliambia bunge la Ujerumani kwamba uamuzi wa Uingereza kujitoa katika EU lazima uheshimiwe, lakini
Wer aus dieser Familie austreten möchte, der kann nicht erwarten, dass damit alle Pflichten entfallen, die Privilegien aber weiterhin bestehen bleiben.
Yeyote anayetaka kuiacha familia hii asitarajie kwamba hatakuwa na wajibu zaidi, ila tu kubaki na marupurupu yote. Tutahakikisha kwamba hakutakuwa na mtu atakayechagua hiki au kile wakati wa majadiliano.
sasa ni juu ya Uingereza. Ni viongozi wake tu ndio watakaoanza mchakato rasmi wa kisheria kwa kujitoa katika EU. Jambo hili litachukua pengine miaka miwili. Lakini wakati wafanye kampeni ya kujitoa wakitafakari juu ya mpango wao na serikali nayo ikijiandaa kutafuta kiongozi mpya, bara la Ulaya lina hamu ya kusonga mbele. Migogoro inayokabili Ulaya haitaisha hata kama Uingereza ikiondoka. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ameamuru uchunguzi ufanywe kufuatia madai ya kuwepo mfumo wa kunyanyaswa kimapenzi watoto wa kiume katika jeshi la polisi. Ahadi aliyoifanya ya kuwashtaki wale waliohusika ameitangaza kufuatia waandishi wa habari kuripoti matukio ya wavulana kutumiwa kama watumwa wa ngono katika mkoa wa kusini wa Uruzgan. Kampuni ya Ujerumani ya kutengeneza magari Volkswagen imekubali mpango wa kutumia dola bilioni 15 kama fidia katika kuwatuliza wanunuzi waliofikisha kesi mahakamani kufuatia kampuni kudanganya matokeo kuhusiana na vipimo vya uchafuzi wa mazingira. Mpango huo unaeleza kwamba kampuni lazima iyanunue tena karibu magari nusu milioni ambayo yanatumia dizeli. Ofisi ya Rais nchini Afrika Kusini imeonya watu kuhusiana na ulaghai katika vyombo vya habari kupitia pia mitandao ya kijamii ambayo inahimiza watu kumsaidia kifedha Rais Jacob Zuma. Jumatatu, Bwana Zuma aliamrishwa kulipa zaidi ya dola nusu milioni fedha za umma alizotumia kukarabati nyumba yake binafsi. Wanasayansi wamegundua kiwango kikubwa cha gesi ya helium nchini Tanzania. Wakati hazina ya gesi hiyo inaelezwa kuanza kuisha duniani, wanajiolojia kutoka vyuo vikuu vya Durham na Oxford hapa Uingereza wanasema ugunduzi huu umegeuza kabisa mwelekeo wa kisayansi kuhusu matumizi ya gesi hii na upatikanaji wake duniani. Gesi hii inatumika zaidi kwenye mashine za MRI kwenye hospitali, vyombo vya anga za mbali, darubini na hata mashine za mionzi. Gesi hii imegunduliwa katika mkondo wa bonde la Ufa nchini Tanzania. Kwa hiyo helium ni nini hasa na kwa nini ni muhimu? Gesi hii ni kiungo muhimu kwenye maputo na kupimia hali ya hewa, mashine za vipimo za MRI kama alivyosema, kuchomelea mashine za Hadron Collider na matumizi mengine ya viwandani. Timu ya utafiti ilifanyia sampuli gesi ya helium na nitrogen na kugundua kuwa imejaa katika eneo la bonde la Ufa nchini Tanzania. Walifanya hesabu za upatikanaji wa gesi hii na kufikia futi za mraba bilioni 54 katika eneo moja tu la bonde la Ufa linalotosha kujaza mashine za vipimo vya hospitali MRI zaidi ya milioni 1.2. Wanasema mchakato wa volkano unatoa joto muhimu la kutengeneza na kutoa gesi ya helium inayojikusanya kwenye miamba ya muda mrefu. Na awali nilizungumza na Dr. Abu Bakar Salama ambaye ni mhadhiri kutoka idara ya kemikali na madini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na amenieleza inatumika kufanya nini zaidi.
Matumizi makubwa kabisa yanatumika katika mashine hizi za MRI, Magnetic Resonance Imaging. Kama unavyofahamu hizi mashine zinakuwa zinatoa picha ya diagnosis unapoifanyia uchunguzi mwili. Hii MRI inakuwa inapiga picha mwili na inatoa picha. Sasa hiki kifaa kinahitaji helium gas kuweza kupoza magnetic, tunaita magnetic coil, ili ile picha iweze kutoka vizuri kabisa. Kwa hiyo MRI zote duniani zinakuwa zinahitaji hii gesi ikiwa kwenye mfumo wa liquid kuweza kupoza zile magnetic coil ili kutoa picha iliyo clear kabisa na kuweza kuendeleza uchunguzi wa afya ya mgonjwa.
Kwa hiyo ni gesi inakuwa imechakachuliwa na kuwa katika mfumo wa majimaji ndio inatumika katika MRI, lakini imegunduliwa Tanzania. Ni kitu gani inachimbwa, watu wanaenda wanaweka bomba wanaanza kutumia?
Kwa sasa hivi bado kwanza tunaita ni probable resource. Yaani ni ugunduzi ambao ni wa awali. Yaani kwa maana baadaye inahitaji ifanyike uchunguzi zaidi kuweza kujua ni tani ngapi exactly zipo. Hizi tani bilioni 54 ambazo zimetangazwa ni indication tu, ni kuonesha kwamba hii gesi inapatikana pale, lakini baadaye utafiti zaidi utahitajika ili tuweze kujiridhisha na kuweza kujua kwamba ni kiasi gani cha cubic feet zinapatikana katika hilo eneo.
Na ni gesi haba sana kupatikana duniani. Mbali na Tanzania inapodhaniwa kwamba imegunduliwa, kuna sehemu gani duniani nyingine inapatikana?
Sehemu nyingine ambayo hii gesi inapatikana kwa wingi ni Marekani. Nafikiri mpaka mwaka 2008 Zaidi ya cubic feet milioni 170 zilikuwa tayari zimeshachimbwa na asilimia 78 ya kiwango hiki ilikuwa imetokea Marekani. Lakini mpaka ilipofika mwaka 2013 Qatar nao wakawa wameongeza uzalishaji na wakawa ni nchi ya pili duniani ambayo inasambaza hii gesi.
Dr. Abubakar Salama huyo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron anafanya mazungumzo na viongozi wa Ulaya mjini Brussels kwa mara ya kwanza tangu Uingereza kupiga kura ya kujitoa katika muungano wa Ulaya. Wanasayansi wamegundua kiwango kikubwa cha gesi ya helium nchini Tanzania. Wanajiolojia kutoka vyuo vikuu vya Durham na Oxford vya Uingereza wanasema ugunduzi huu umegeuza kabisa mwelekeo wa kisayansi kuhusu matumizi ya gesi hii na upatikanaji wake duniani. Polisi nchini Zambia jana usiku walimkamata mhariri mkuu wa gazeti la The Post Fred M'membe, mke wake Mutinta na vilevile naibu wa mhariri mkuu Joseph Mwenda pia walikamatwa. Wote watatu walikamatwa baada ya kuingia katika ofisi za gazeti hilo ambalo wamiliki walifanikiwa mahakamani kuizuia mamlaka inayohusika na ushuru wa mapato kutwaa mali za gazeti hilo. Inadaiwa waliokamatwa akiwemo wakili wa gazeti hilo walipigwa na polisi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Gazeti la Zambia The Post, gazeti ambalo huchimbua zaidi, lakini hawakuchimbua ya kutosha kulingana na halmashauri ya mapato ya Zambia. Jana usiku, mkurugenzi mkuu na vilevile mhariri mkuu Fred M'membe, mke wake na pia mhariri wa habari walikamatwa kufuatia utata wa hali ya kifedha kuhusiana na gazeti hilo. Halmashauri ya ushuru ya Zambia inasema inalidai gazeti dola milioni 6 na ni kwa kigezo hicho maafisa wake walizifunga afisi hizo Jumanne iliyopita na kuwapiga marufuku wafanyakazi na kukomesha uchapishaji. Bwana M'membe kisha alipata idhini ya mahakama kuingia ofisi yake, lakini jana usiku alipoingia katika jengo hilo alikamatwa. Akizungumza wiki iliyopita wakati gazeti lilipofungiwa shughuli zake, alisema kuna zaidi mbali na masuala yake ya kifedha na ni siasa, miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu.
Kweli haya yanahusishwa na uchaguzi, lakini ni zaidi ya hayo. Wana ajenda, kama nilivyosema, kulizuia gazeti ili waongoze kwa urahisi.
Licha ya polisi kujitahidi kuwatawanya kupitia gesi ya kutoa machozi, walichapisha gazeti hilo kila siku mchana. Rais wa chama cha Republican Edgar Lungu amezungumzia juu ya kukamatwa kwao, lakini ameutetea msimamo wa serikali alipowahutubia wanadiplomasia.
Uamuzi wa halmashauri ya mapato kwa kweli ilikuwa ni hatua huru ya kutaka ushuru kulipwa kulingana na wajibu wa ZRA. Huu ni uamuzi wa mahakama kuu na hauna uhusiano na mimi. Wale wanaohisi gazeti la The Post linanyanyaswa wacha wachangishe pesa za kulipa ZRA, na suala hili litakwisha katika usiku mmoja.
Leo The Post kwa mara nyingine tena limeongoza kwa habari kwa zaidi ya njia moja, ikiwa hili ni swala tu la deni la ushuru au ni kukiukwa kwa uhuru wa uandishi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, katika jamii nyingi za Afrika uzazi wa mpango na hasa aina ya dawa za kuzuia mimba huachiwa mwanamke peke yake, lakini nchini Kenya mwanaume mmoja ameamua kujihusisha pia. Ameunda kundi la wanaume wanaokutana mara kwa mara kujadili namna ya kupanga uzazi, na mbali na hilo anawashauri kuhusu dawa za kuzuia mimba. Mchungaji David anatueleza nini kilimshawishi kuwa kinara wa dawa za kuzuia mimba.
Kwa majina yangu naitwa David Opoti Inzofu, nami ni mchungaji, na pamoja na hiyo nahusika pia na mambo ya community, haswa especially mambo ya familia. Nilikuwa nimezaliwa katika mazingira yale ambayo nimeguswa katika hali ya kujua kwamba mwanaume ndio kuzungumza ama ndio kusema katika kila jambo, na nikawa najua kwamba inapogusa mambo ya jamii, mambo ya uzazi, mambo ya kupangilia familia, hayo ni mambo ya mama nyumbani. Akunywe chai. Shika chai. Nilipata kwamba kuna watu wengi wanazaa watoto bila mpango. Chai. Unazaa watoto 10, watoto 6, watoto 7 ambao hauwezi kusomesha, huwezi kulisha, huwezi kuwapatia maslahi yao. Na nikaona kwamba ni vizuri kama mchungaji Nitaenda katika Biblia niweze kuangalia katika Biblia ni vifungu gani vitaweza kunisaidia kupitisha ujumbe kwa wababa kuhusika kwa masuala ya familia ili wachukue majukumu. Nikaangalia familia ya kwanza duniani, Adam na Eve. Mungu aliwaumba na akaweka kwenye shamba la Edeni na akawaambia zaeni muongezeke. Sasa nikaanza kuangalia kwamba watu wamechukua ile mstari wakasema kuzaa kuongezeka ni kujaza dunia. Lakini niliposoma andiko lile vizuri nikapata kuona ananiambia kwamba zaa muongezeke na pamoja na kuongezeka muitiishe dunia. Kutiisha ni kuchukua mamlaka, kuweka kila kitu chini ya uongozi wako. Huyu ni Adam anapewa hiyo amri na Mungu. Na ndipo nikaanza kuona hapana, sisi kama wanaume tuko na jukumu la kusimama kama katika jamii kuambia wanaume kwamba wachukue majukumu yao. Ili jukumu unapochukua ujue vile utapangilia familia katika ulimwengu wako ule ambao Mungu amekupatia. Kwa sababu Adam alipewa Eden. Huo ulikuwa ni ulimwengu wake. Hakuambiwa aende azae kila mahali. Na hiyo Eden ambayo alipewa na ulimwengu wake ndiye aliambiwa kwamba huu ulimwengu ndio utakulazimisha wewe kuweza kutiisha ili utawale ndege wa angani, utawale samaki wa majini na mambo mengine kama na hayo. Kwa hivyo lengo likawa kwamba ni lazima mama na baba washirikiane kwa ajili ya mambo ya mpangilio katika jamii yao.
Mchungaji David huyo. Katika habari za michezo hapo baadaye, rais wa Argentina amwambia mchawi wa soka Messi abadili mawazo ya kustaafu soka la kimataifa. Musembi atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Habari za michezo sasa na Peter Musembi. Peter.
Asante sana Salim. Leo mitandao ya kijamii imejaa utani kuhusu timu ya taifa ya England baada ya kuondolewa kutoka michuano ya kombe la mataifa ya Ulaya walipofungwa bao 2-1 na Iceland jana usiku. Ni kwa sababu Iceland ni taifa dogo mno, lina idadi ya watu 300,000 tu ikilinganishwa na England milioni 55. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mitaani katika mji mkuu wa Iceland wa Reykjavik wakati timu yao ilipofunga bao la pili na kuongoza. Maelfu ya mashabiki walikuwa wamekusanyika kufuatilia mechi hiyo kwenye skrini kubwa. Ilikuwa ni kama sherehe ya kitaifa. Ni tofauti kabisa na maelfu ya mashabiki wa England walioifuata timu yao mjini Nice na ambao awali walikuwa wanajitapa na majina makubwa katika timu yao pamoja na ligi yenye pesa nyingi sana duniani. Ilibidi kutulizana wenyewe kwa wenyewe, huku meneja wa timu ya taifa Roy Hodgson akitangaza kujiuzulu. Basi ratiba ya robo fainali ilikamilika kufuatia mechi za hapo jana. Ya kwanza itafanyika kesho Alhamisi, kesho kutwa kati ya Poland na Ureno mjini Marseille. Ubelgiji itakutana na Wales siku ya Ijumaa mjini Lille, wakati mabingwa wa dunia Ujerumani wakipepetana na Italia siku ya Jumamosi mjini Bordeaux. Robo fainali ya mwisho ni Jumapili kati ya wenyeji Ufaransa na Iceland mjini Saint Denis. Katika siku ya pili ya mashindano ya tenis ya Wimbledon, bingwa mtetezi upande wa kinadada Serena Williams ameanza vyema kwa ushindi na kufuzu raundi ya pili. Alimshinda Mswizi Amra Sadikovic kwa seti za 6-2 6-4 katika mchezo uliochukua dakika 73 pekee dhidi ya mchezaji anayeorodheshwa nambari 148 duniani. Sasa Serena ameshashinda michezo 80 kwenye mashindano ya Wimbledon na kupoteza 10. Anapigiwa upatu kutoa taji hilo mwaka huu ambapo atafikisha jumla ya mataji makubwa aliyoshinda kuwa 22. Mwingereza Andy Murray anayeorodheshwa wa pili duniani upande wa wanaume alikuwa na kibonde katika mchezo wake wa kwanza, akamshinda kiulaini Mwingereza mwenzake Liam Broady mwenye umri wa miaka 20. Jana tulikuwa na habari za nyota wa Argentina na klabu ya Barcelona Lionel Messi kutangaza kutundika njumu baada ya kukosa penalti, lakini wengi wanamsihi kugairi uamuzi huo, akiwemo rais wa Argentina Mauricio Macri. Messi alitangaza Jumapili kuwa anaacha kuchezea timu yake ya Argentina baada ya timu hiyo kushindwa na Chile kupitia penalti kwenye fainali ya kombe la mataifa ya Amerika ya Kusini, ambapo Messi mwenyewe alipaisha mkwaju wake ulivyoona hapo. Rais wa nchi amesema ni matumaini yake kuwa ataendelea kumwona mchezaji bora zaidi duniani kwa miaka mingine mingi zaidi. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Na Peter Musembi. Na Sadio Mane amesign kwenda Liverpool.
Kabisa.
Anakuwa mchezaji wa gharama zaidi kutoka Afrika kutoka Southampton.
Namkaribisha huko.
Naam, na sasa tuelekee katika sanaa, ila leo tunaangalia sanaa ya uchoraji, yani fine art. Ukizungumzia sanaa hiyo nchini Tanzania, bila shaka jina la Raza Mohamed si geni. Raza ambaye amekaa kwa muda mjini Mombasa nchini Kenya, alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa waliotengeneza stempu ya kwanza nchini Tanzania baada tu ya uhuru wa nchi hiyo. Hivi karibuni alitutembelea hapa London na kuzungumza na Zuhra Yunus, mwanzo akieleza kinachowajia kichwani kabla ya kuchora.
Ama kwa kweli katika uchoraji kuna aina mbalimbali. Kuna aina za tunasema imagination, yani unakaa unafikiria jambo kisha unachora. Na zingine unaweza kuchora kwa kuangalia kitu, wanasema life drawing kama hivyo, unaangalia huku unachora.
Sasa mchoro kama huu mtu akiutizama, maanake mtu mwingine kama mimi naona kama zogo tu hapa. Wakati mwingine unaweza ukahisi labda mtoto mdogo kachukua kaanza kuchora chora.
Picha hii ina maana ya hizi sanaa za kisasa, ambao hapa utaona kuna kichwa cha mtu, kisha kuna shingo, kuna mikono, lakini kwa namna ambayo haikuzoeleka kwa watu wengi. Na ni namna ambayo imechukuliwa kutokana na vinyago. Maana hii ilikuja inspiration kutoka katika wood carvings ambazo wanafanya Makonde, ndo inaonyesha nani, lakini nimeweka katika namna za kisasa ambayo tunasema modern art.
Sasa picha kama hizo hasa katika bara la Afrika hata wanazielewa, zina soko kweli?
Michoro kama hii kwa kusema kweli katika Afrika bado ni wachache ambao wanaelewa. Hii michoro hii sehemu kama za huku tu peke yake, lakini si kwa Afrika. Afrika zaidi wana prefer zile picha hizi za realistic kuliko hizi. Yaani picha michoro mtu picha imetokea kama imepigwa photograph, ndio nakwambia hii sawa sawa, hii ndio picha. Lakini
Na hizo picha ambazo tunasema wengi Afrika wanapenda, zina soko pia, watu wanapenda kununua.
si sana, ni kwa wachache tu ambao wanaweza kununua, kwa sababu ndio kama hivyo. Kuna msemo pia wa Kiingereza wanasema all have the eyes but few have the vision. Ni kwamba unaweza kuwa na macho akiuoni. Sasa wale wengine hawana yule upeo mkubwa wa kuona vitu wakajua hichi kizuri hichi kibaya na nini. Ni wachache kwetu kwa kusema kweli, kwa sababu upande wa kwetu Tanzania.
Kuna sehemu nakumbuka zamani niliwahi kwenda kukawa na mchoro hivi, alafu kuna kidoti tu katikati. Hata mimi nikasema hichi kidoti ninaweza kukichora. Kwa nini mnakuwa mnachora vitu ambavyo unawaza kidoti tu?
No. Ni kweli kabisa katika hizi sanaa za namna hiyo, wewe ukiona utaona kwamba hata mimi naweza kufanya kitu namna ile. Lakini ukija ukiangalia kwa hakika mwenyewe ana maana kubwa sana kuna nini.
Tangu ulipoanza hii fani ya uchoraji, tangu ukiwa mtoto mpaka leo hii, mchoro gani ambao umeupenda zaidi?
Naam. Kuna mwanamke kavaa kanga wa Zanzibar. Amevaa kanga na amevaa kanga ilikuwa siku ya Idi. Amevaa kanga amejitanda hivi. Hiyo nilikuwa nimeipenda sana. Na iko hapa nayo nafikiri katika nani, katika kamera tu, lakini sikuja nayo. Hiyo nafikiri moja katika picha ambayo nilikuwa naiona ambayo mwenyewe ni masterpiece.
Mohamed Raza huyo. Naam, na haraka haraka basi niangalie ujumbe wako Matungwa Meda Dismas kuhusiana na gesi ya helium kupatikana nchini Tanzania, anasema ni neema ya Mungu. Asante sana Matungwa. Ali na Mau wa Zanzibar unasema ugunduzi huo ni mzuri, lakini Tanzania inapaswa kushughulikia swala hilo kwa ukaribu kabisa. Na hii ni Twitter kutoka kwake Isaac Petro wa Singida, anasema gesi itawanufaisha Watanzania wengi. Naam, na hatimaye wakulima wa Marekani wametafuta njia ya kujiburudisha. Tizama, kwa kuanzisha michuano hii ya majembe ya plau. Hii imefanyika mjini Arkansas, ambapo hushindana katika umbali wa futi 200. Huyo mmoja hakuweza kumaliza mbio hizo. Michuano hiyo mshindi anapata $500. Tizama mwanamama huyo wa shoka na jembe lake hapo, ngoja uone mbio atakazotoka nazo. Nakumbusha enzi zangu nikiwa mkulima.
Na jembe kama hilo.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Tukutane kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi,
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.
na hilo jembe ulikuwa unalima nalo zamani, sio aina hii tunajua ya kwako ni ile.
Sasa kushindana kwa